Namna Mungu alivyotuumba, lazima tupate hisia na msukumo wa ndani wa kutaka kunywa maji na kula chakula ili tuweze kuishi. Vivyo hivyo, kama mwili huu uliozaliwa kwa mbegu ya kibinadamu na mayai ya kibinadamu unavyopata hisia na msukumo na shauku na kiu ya kunywa na kula chakula, ndivyo huu mwili wa ndani au huyu mtu wa rohoni aliyezaliwa mara ya pili, aliyefanyika kuwa kiumbe kipya. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu ya nini? Ya neno la Mungu. Katika hii mbegu kuna aina ya chakula ambacho katika hicho tunapasa kuwa na kiu na shauku, kuwa na njaa ya hichi chakula ili tuweze kukua baada ya kuzaliwa na tuweze kukomaa katika hicho chakula na kuwa na nguvu katika namna ya rohoni kwenye ile mbegu iliyotuzaa. Ndio maana kila aliyemwamini Yesu Kristo na kufanya kuwa mwana wa Mungu lazima awe na shauku na kiu na njaa ya chakula cha rohoni. Wakati Yesu amefunga siku 40 usiku na mchana, mstari wa 3 kwenye Mathayo sura ya 4 tunaona shetani anamwambia liamuru hilo jiwe liweze kuwa mkate ule. Yesu anakoti, ananukuu Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3, anasema imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali kwenye kila neno, kwenye kila neno linalotoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Akimaanisha kuishi kwa mwanadamu wa udongo, anaishi kwa chakula, kula chakula na kunywa maji. Lakini kuishi kwa yule mtu aliyezaliwa mara ya pili, kiumbe kipya, tunaishi kwa neno la nani? Neno la Mungu ndiyo chakula chetu, ndiyo mbegu iliyotuzaa mara ya pili, lakini ndiyo chakula chetu na ndiyo maji yetu ya sisi ya kutuwezesha tuweze kukua na kukomaa katika namna ya rohoni. Tuko sawa wapendwa? Anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 49, Yesu anasema baba zenu walikula mana, walikula chakula cha mwilini, kile ambacho Mungu alichoshusha kutoka kwenye mawingu na wakafa. Walikula chakula cha mwili lakini walifanyaje? Walikufa. Alafu anamwambia mimi ndiyo ule mkate, ndiyo kile chakula cha kweli. Yoyote atakayenila mimi na kunywa damu yangu hatakufa, bali atapokea uzima wa milele, ataishi milele. Anasema yoyote atakayenila mimi na kunywa damu yangu nitamfufua ile siku ya mwisho. Anawaambia Wayahudi, mstari wa 56 Yohana sura ya 6 anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Yaani yule ambaye anakula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo anasema hukaa ndani yangu na mimi hukaa wapi? Ndani yake. Maneno haya Yesu anayozungumza tunaona anazungumza tena kwenye Yohana sura ya 15. Yohana 15 mstari wa 4 anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kukaa, nini maana ya kukaa ndani ya Yesu Kristo? Nini maana ya sisi kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani yetu? Maana ya sisi kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani yetu, Kristo alikaa ndani yetu pale tulipoamini Injili ya Yesu Kristo na kuikiri kwa kinywa chetu, wokovu ukaingia ndani yetu. Ni Kristo alifanya makao wapi? Ndani yetu. Lakini sisi kukaa ndani ya Kristo ni sisi kuendelea kuamini katika kazi ya msalaba. Ndio maana nasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, huyo ukaa ndani yangu na mimi ukaa ndani yake. Kula na kunywa katika ulimwengu wa roho ni kuendelea kuamini neno la Mungu, kuendelea kuliamini na kulitangaza neno la Mungu, kile ambacho Kristo Yesu Alichofanya kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo tunapozungumza kula na kunywa katika ulimwengu wa roho, tunamaanisha kuamini katika neno. Neno la Mungu ndio chakula cha roho, ndio mkate, ndio mana halisi. Yohana 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo neno ni Kristo Yesu. Anaposema mimi ni mkate wa uzima, anamaanisha mimi ndiye neno. Yoyote anayeamini katika mimi ambaye ni neno na kuamini kazi ya kidhabihu niliyoifanya kuutoa uhai wangu na kutoa, huyo mimi nitakaa ndani yake na mimi atakaa wapi? Ndani yangu, na atapata uzima wa milele. Kwa hiyo kula na kunywa ni kuliamini jina la nani? La Yesu Kristo na neno lake na kile alichokifanya miaka 2000 iliyopita. Ila kitabu cha Isaya sura ya 55 tumesoma mstari wa kwanza, anasema haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha
Njoni nunueni mle.
Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Anasema yule aliye na kiu aje wapi? Aje majini, aje kula na kunywa. Na yeye asiyekuwa na fedha aje anunue. Tunaenda vipi kununua wakati hatuna fedha mkononi? Aje anunue maziwa, asali na maji, nitampa. Akizungumza habari ya maziwa, akizungumza habari ya asali, akizungumza habari ya maji, anazungumza kwa habari ya neema ya wokovu, kwamba inatolewa bure, hailipiwi. Ndio maana anasema yeye asiyekuwa na fedha aje anunue maziwa, asali na anywe maji bure. Tunaelewa vipi kwamba alikuwa anazungumza habari za neema ya wokovu? Amezungumza kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 6 kwamba kula na kunywa bure, yeye aliye na kiu aje kunywa bure. Alikuwa anazungumza swala la wokovu. Mtume Yohana anaambiwa akiwa katika kisiwa cha Patmo kwamba njooni, kila aliye na kiu anywe bure. Wakati Yesu yupo katika mwili, kabla hajafa na kufufuka na kupaa, aliwaambia kwenye Yohana sura ya 7, Yohana sura ya 7 kuanzia mstari wa 37, alisimama ile siku ya mwisho ya sherehe ya Kiyahudi akatangaza akasema, yoyote mwenye kiu aje kwangu, mimi nitampa nini? Nitampa maji anywe bure. Mstari wa 38 na 39, Yohana sura ya 7 anasema maji hayo alikuwa anazungumzia Yesu, alikuwa anazungumza kwa habari ya nini? Ya Roho Mtakatifu ambao wakati huo alikuwa bado hajafanyaje? Hajaja, hajashuka duniani kama zawadi ya Baba. Ile siku ya Pentekoste walipojikusanya 120 chumba cha juu kule Yerusalemu, ndio siku ambao maji yalimwagika duniani. Ndio siku walipokea zawadi, ahadi ya Baba. Walipewa maji bure kwa sababu waliamini. Yesu aliwaambia asiondoke yote yule, subirini chumba cha juu mpaka siku ambayo Roho wa Mungu atakapokuja juu yenu. Tunakula katika ulimwengu wa roho kwa kuliamini neno la Mungu na kulitafakari na kulikiri kila itwapo leo. Tunakula na kuongezeka. Ndio maana Mtume Paulo amefananisha neno la Mungu katika namna mbili. Katika namna ya kwanza, kama maziwa kwa wale ambao wanaukulia wokovu, wale wachanga, kama maziwa. Na katika namna nyingine ameifananisha kama chakula kigumu, kama mifupa, kama nyama ngumu, ikimaanisha kwa wale ambao ni wakomavu. Yale mafunuo ya Mungu yanayofunuliwa ni chakula kigumu, ambao kwa watoto wanaokulia neema ya wokovu wanapaswa kunywa maziwa, yaani neno la ufunuo ambalo sio gumu kwao kuelewa. Lugha yote ambayo imetumika kwenye Biblia ya kula na kunywa haikumaanisha chakula kama chakula cha kawaida tunachokula na kunywa hivi leo. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na wa pili, anasema nafsi yangu ya kuonea kiu kama ayala anavyoyaona maji.
Mdogo anapoona maji porini, nafsi yake inakuwa na shauku na kiu ya kunywa maji. Ndivyo nafsi ya Daudi anasema inamwonea kiu Mungu katika kutafakari na kuyajua mapenzi ya Mungu ili Mungu ajifunue kwake. Daudi alikuwa na shauku, alikuwa na kiu ya kumjua, alikuwa na kiu ya kupata ufunuo wa Mungu. Tunapaswa kumtafuta Kristo Yesu, kuyatafuta maarifa na ufahamu wa Mungu siku na mchana, kuwa na kiu kama ayala, kuwa na njaa ya neno la Mungu, kulisoma, kulitafakari na kulisikia na kulihubiri usiku na mchana, kama Daudi alivyokuwa na kiu kama ayala. Nisikize vizuri. Ukomavu wetu wa kiroho unategemea na namna neno la Mungu lilivyofunuliwa na kujaa kwa wingi ndani yetu. Nguvu zetu za kiroho, uwezo wa kimungu kudhihirika ndani katika namna rohoni, inategemea na namna unavyomjua Mungu. Sio namna unavyoomba sana, ni namna unavyomjua Mungu pamoja na kuomba. Wengi leo wanapigwa hata kama wanaenda kwa lugha mpya wakiwa kanisani, kwa sababu wanaomba nje ya maarifa ya Mungu. Wengi leo wanamtumikia Mungu nje ya maarifa yake. Ndio maana anasema kwenye Warumi sura ya 10, wana jitihada nyingi sana katika kufanyaje? Kumtafuta Mungu, kumtumikia Mungu, lakini sio katika maarifa yangu. Kumbe unaweza kumtumikia Mungu katika jitihada zote, lakini nje ya maarifa yake. Hata wale ambao tunaomba wana maombi, ni waombaji wazuri katika mwili wa Kristo. Neno la Mungu linasema wanaomba hawapewi. Kwa nini? Kwa sababu wanaomba sio katika maarifa ya Mungu, wanaomba katika tamaa zao wenyewe, katika akili zao wenyewe. Kila kumtumikia Mungu lazima tumtumikie Mungu ndani ya nini? Ndani ya ufahamu. Na ufahamu huo tunaula na tunaunywa, tunaula na tunautafakari, tunaunywa kile ambacho neno la Mungu kinachosema kuhusiana na Yesu Kristo. Tunapokitafakari na kuendelea kukiamini, ndiyo kula kwetu na ndiyo kunywa kwetu. Kuna mtu mmoja anaelewa jioni ya leo? Nisikize vizuri. Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema baba zenu walipita katikati ya bahari ya Shamu wakabatizwa kwa maji mengi. Anasema baba zenu walishushiwa mana wakala. Mana hii anasema ilikuwa ni mfano au fumbo la chakula cha kiroho. Hapo anasema baba zenu ule mwamba ulikuwa unaofuata ukawa unawapa maji. Anasema waliunywea mwamba wa roho. Mwamba ule anasema ulikuwa ni nini? Ni Yesu Kristo. Yote ilikuwa ni mafumbo ya picha halisi ya uhalisia wa Yesu Kristo. Ile mana ni chakula ambao ni mkate. Yesu Kristo alisema mimi ndio mana wa kweli. Yesu Kristo ndio mwamba unaotoa maji. Ndio maana akasema yoyote mwenye kiu afanyaje? Aje kwangu nitampa maji. Yeye ndiye mwamba uliotoa maji kwa wana wa Israeli, na leo unatoa maji kwa mimi na wewe, unatoa Roho Mtakatifu. Yoyote anayeuamini mwamba, anayemwamini Yesu Kristo, anapokea ujazo wa nini? Wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye maji.